Hii ni Serengeti TV na Serengeti.com. Jina langu ni Risasi Mohamed, lakini mwenzangu ni Prince Emma. Katika jalala kuu la mji wa Mugumu lililoko MCU alimekuwa kero na kilio kwa jamii inayozunguka maeneo hayo. Hii ni kwa sababu jalala hilo haliko kisasa, lakini pia si rafiki kwa mazingira. Na wakazi wa maeneo hayo wamedai kuwa jalala hilo liko katika mkanda wa maji, kwani maeneo hayo ni bonde ambalo mvua ikinyesha hupelekea uchafuzi wa vyanzo vya maji katika kijiji hicho. Na wananchi pia wamedai kuwa jalala hilo halihifadhiwi kwa utaratibu, kwani uchafu unatupa ovyo ovyo bila mpangilio. Lakini hawa wakazi pia wameiomba serikali kuingilia kati swala hilo ili wakazi waishi salama, lakini pia wameiomba mamlaka husika kuweka mkakati wa kuchoma taka hizo ili kuepusha magonjwa ya mlipuko.
Mimi naitwa Ester Thomas Sagire, ni mkazi wa hapa kwenye hichi kijiji, lakini kero yetu ni hili jalala. Wanakuja wanamwaga takataka, alafu maji yako karibu, uchafu unatiririka mpaka mle kwenye maji, na haya maji tunayatumia hadi haya magari yanayoleta maji taka yanamimina hapa hapa, yanatupaga kero kweli hata kwenye kula. Alafu haya yanatiririka kwenda humo na ndio maji tunayetumia, inakuwa sio vizuri. Tunaomba serikali kwa kweli tutolee kero hii, kwa sababu hata nyewe wenyewe mmeshafika, mmeona maeneo yalivyo machafu, alafu na yako karibu na kwenye makazi yetu. Kwa kweli hiyo sio vizuri.
Mimi naitwa Chacha Mwita Siluli, ni mkazi wa mtaa wa MCU na huu ndo mtaa wetu. Kwa hiyo kama mnavyoona mazingira tunayoishi, jalala limeletwa hapa na halmashauri ni sawa, lakini sasa wameleta jalala kuja kurundika na kuondoka pasipo kujali kwamba aidha kuna watu hapa. Kama mlivyoona watoto wetu ndo wanachunga hapa, na wakiwa wanachunga hapa wanaokota okota vikopo hapa, huwezi ukawazuia watoto kwa sababu wanakuja kuchunga wenyewe na hakuna mtu anayewasimamia. Kwa hiyo hii ni athari inapelekea hata magonjwa ya mlipuko kwa watoto wetu, sisi ndio tutakaoteseka. Halafu vile vile kama mlivyoangalia hayo, hilo jalala na huu mtiririko wa kuja kwenye maji humu, wakimwaga maji taka hapo yanakuja humu na haya maji ndio yanatumia. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunawaomba serikali kama kutakuwepo na uwezekano, halmashauri wafanye marekebisho, aidha watenganishe lile eneo la maji na jalala, na jalala waliwekee maeneo rafiki, kwamba wakishaweka uchafu wao ile takataka ichomwe, kwa sababu haya ni makopo ambayo yanaweza kuchomeka yakaenda. Nadhani na yale machupa machupa wangechimba shimo la kuweza kutupa yale machupa tu yenyewe ambayo hayachomeki yale, lakini haya maplastiki matambaa tambaa yanachomeka, watengeneze eneo la kuchomea, wakishamwaga wanachoma, yanaisha, kuliko kubaki hivi upepo ukija yanapepesuka yanaenda kwenye miji ya watu, kwa sababu ni upepo nakuta umepeperusha.
Naitwa Chacha Gati. Ndugu waandishi wa habari, mnaona hali halisi ya jalala jinsi lilivyo. Kwa hiyo tungeomba serikali iweze kutengenezea mazingira yawe rafiki, maana unaona hii sehemu ndo tunayoitumia, maanake hata maji tunachota hapa hapa kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo na maji taka pia wanamwaga humu humu, na haya makopo ya naona haya ya maji ya dasani waweze kutengeneza ili waweze kuwa yanachoma yanateketea kabisa yasiwepo. Maana hasa hapa mnavyoangalia yalivyozagaa tena hapa imekuwa ni kero tena. Ni kwamba wangeweza kutengeneza sehemu ili waweze kutenganisha haya maji taka na huu uchafu wanaokuja kumwaga hapa, ili uchafu waweze kuteketeza kabisa usiwepo. Maana hapa sasa wanazidi kurundika tu. Sasa mwisho wa siku sijui inakuja kutokea nini. Maana yake hapa inawezekana ikaje ikatokea ni mlipuko tena ambao utakuja kutugharimu tena sisi wenyewe wananchi wa hapa. Maana yake sasa serikali tena ndio inataka kuwa ni adui ya wananchi. Baada ya kutengeneza mazingira yawe rafiki kwa wananchi, tena ndio wamewaletea shida. Kwa hiyo mimi ningeomba tu waweze kutengeneza mazingira yawe rafiki kwa wananchi.
Kwa majina naitwa Emmanuel Ryoba Sagonge, ni mwenyekiti wa kitongoji cha MCU ambako ndiko eneo hili la jalala lilipo. Tuko kwenye eneo La jalala kuu la mji wa Mugumu, ambako uchafu wote unaokusanywa maeneo yote ya mjini unaletwa hapa, lakini ikiwa ni pamoja na maji taka yote yanayotolewa kwenye mashimo ya maji taka mjini yanakuja kumwagwa katika eneo hili. Lakini eneo hili pia ni eneo ambalo lilinunuliwa na serikali kwa ajili ya matumizi ya jalala kama linavyoonekana. Changamoto iliyoko hapa ni matumizi ya eneo hili. Eneo hili limetumika kwa matumizi ambayo sio sahihi, kwa sababu mwanzoni wakati wanaanzisha jalala hili walianza kuweka uchafu mwanzoni pale mwanzo wa eneo hili, lakini baadaye kadri siku zinavyoenda wakileta uchafu wanamwaga popote, na uchafu huu umechanganyikana na matirio mbalimbali. Kuna chupa humu, kuna makopo ya maji, kuna makaratasi nailoni, kuna uchafu wa kila aina. Humu pamechanganyikana na misumari na vitu vingine ambavyo ni hatari. Lakini pia eneo hili kumekuwa na watoto ambao wanakusanya makopo kwa ajili ya kwenda kuyauza, wanatembea katika maeneo haya. Ni hatari sana, wengine wanakuta hawana viatu, wengine wako katika mazingira ambayo sio salama. Kwa hiyo pia eneo hili ni hatari sana. Lakini jambo lingine pia kwenye eneo hili, jalala hili limewekwa kwenye mkondo wa maji, kwenye bonde ambalo huko chini kuna chanzo cha mto ambako mvua zinapokuwa zimenyesha kwa muda mrefu, maji yote yanayokusanyika hapa yanatiririka kwenda huko mtoni, ambako pia wananchi wanayatumia kwa matumizi ya nyumbani na mahitaji mengine. Lakini changamoto pia iliyoko kwenye eneo hili, yale maji taka wanayotiririsha kutoka mjini kuleta huku hayana sehemu maalum ambayo wanayamwaga. Kwa hiyo yanakuwa yanachanganyikana na uchafu huu, humu humu ndio watu wanapita wanakanyaga. Lakini pia kutokana na changamoto hii ya kumwaga maji taka sehemu yoyote ile, mvua zinaponyesha maji taka yale na uchafu ule unashuka na maji kwenda huko kwenye vyanzo vya mto. Kwa hiyo eneo hili limekaa hivi kama mnavyoliona, na kuna hatari kubwa sana. Kwa hiyo ombi langu kwa serikali, wajitahidi sana kuhakikisha kwamba wanatengeneza mazingira rafiki yatakayowezesha huu uchafu unaomwagwa hapa basi unakuwa sehemu salama, aidha unakusanywa kwenye eneo moja, then wanauchoma kwa ajili ya kupunguza hatari inayoweza kutokea. Lakini pia kuwepo na dampo la maji taka, wanapokuwa wanamimina maji mule, basi yaweze kutuama sehemu moja na yaweze kushuka chini, kuliko ambapo wanamwaga tu popote pale wanapoona kwamba leo tumwage hapa, kesho tumwage hapo. Mvua zikinyesha maji yote yanatiririka kwenda huko ambako pia wananchi wanatumia. Kwa hiyo niombe sana serikali itengeneze miundo mbinu rafiki kwa ajili ya jalala hili ili liweze kuwa salama na waweze kulitumia kwa matumizi ambayo yalikusudiwa.